Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Uncle SHAMTE.
Yep.
Uncle SHAMTE ameona asivunge kwa kile ambacho amekiandika Mange Kimambi kwenda kwa DIAMOND Platnumz.
Okay.
Uncle SHAMTE akaona hapana bwana. Huyu mdada, huyu mtoto huyu, maana kwa Uncle SHAMTE ni mtoto au sio?
Anaweza kuwa mtoto au mdogo wake.
Mtoto?
Au mdogo wake, kwa sababu miaka 41 Uncle SHAMTE hata kama ana miaka hata 57, kwa maana yake atakuwa anamzidi miaka 16. Anaweza kuwa ni mtoto kweli?
Kwa ni nani?
Anaweza kuwa hata mdogo wake, mtu na dada yake hao.
Kwa Zari na nani? Na Mange Kimambi. Na nani?
Na Uncle SHAMTE. Ni mle mle tu yani, kwa mtu mdogo wake. Au anaweza kumzaa Uncle SHAMTE Zari? Hamna, hapana, sidhani. Ni kama tu mdogo wake yani. Tufanye hivyo.
Okay. Kwa sababu kwa kweli DIAMOND sana zidiwa miaka 10.
Na Zari the Boss Lady.
Miaka 9 sijui.
Ana miaka 31.
31 kwa
Kwa 40, anahesiwa ni 41.
Miaka 10.
Miaka 10. Kwa lazima ni mdogo wake tu.
Sasa Mange Kimambi bwana ameweza kuandika kwamba jamani tumpigieni kula DIAMOND Platnumz. Anasema hiki ndo cha kwetu. Huyu ndo mwakilishi wetu mkubwa duniani. Kama wewe ni Mtanzania na unapanga kumpigia kura msanii wa nchi nyingine, jua wewe ni mpumbavu. Ni bora usipige kura kabisa kuliko kumpigia mtu wa nchi ambayo sio yako. Anasema kwamba maana hiyo sio tu chuki, kwa maana hiyo sio tu chuki, bali ni ujinga pamoja na upumbavu. Anasema na sio tu kumpigia eti kwa sababu ni Mtanzania, ila jamaa ana deserve kushinda ile tuzo. Anasema hata kama hatoshinda, but he still deserve to win. Hakuna asiyejua hilo. Huu mwaka uliokwisha kijana ametuburudisha mno. Update ambazo nimezipata ni kwamba nimeelekezwa kuwa kura watapiga komiti ya watu 500 tu na sio sisi wote. Anyway, we still stand behind our boy. He is Tanzanian pride. Enjoy. Baada ya kusema hivyo bwana Uncle SHAMTE hakukaa nyuma sana. Amekimbia haraka haraka na kuja na kucomment hapa na kusema Mama Kenzo, chukua 5 hii hapa, nakupenda sana.
Kwa manake unakuta Uncle SHAMTE na Mama Dangote wanaziona hizi tweet za watu, wanaziona posti za watu wanaambia mcriticize DIAMOND, wanasema kosa huyu kijana kakosea nini? Unajikuta mpaka mama unajisikia vibaya. Sasa mwanangu kwani kakosea nini mwanangu mpaka wanampinga pinga kiasi hiki? Sasa akiona wanaharakati kama kina Mange na wenyewe pia wameweza wanawapinga watu ambao wanataka wasimpigie kura DIAMOND. Lazima kidogo hapo anasema safi sana hadi Mange Kimambi kawapinga kaona kumbe wako hawako vizuri kiakili wanaotaka wasimpigie Mondi.
Mama Kenzo, Uncle SHAMTE baada ya kuja kuandika Mama Kenzo, chukua 5 na kuelewa sana. Comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba Uncle SHAMTE mzee wa kupenda harufu za uchi. Uncle SHAMTE bwana juzi hapa amezua gumzo bwana.
Okay.
Alikuwa kwenye harusi ya Dulla Makabila.
Ilikuwa ni Dulla Makabila ya.
Akasema Uncle SHAMTE, kuna watu wanasema eti DIAMOND hana nyumba. Akasema mimi toka nimemjua DIAMOND mpaka leo hii nyumba na viwanja ambavyo anavyomiliki ni viwanja ni jumla ni 64.
64.
Nyumba pamoja na 60 na ngapi?
Na viwanja 64.
Baba Levo maana yake alitudanganya.
Akasema 126.
Azakaa baba wa mtoto.
Akasema 64. Yeye anavyovijua, lakini akasema yeye anavyovijua. Na Baba Levo anasema yeye anavyovijua ni nyumba 126 anazozijua yeye.
Labda Baba Levo anajua
Kumbe huenda na yeye DIAMOND mmiliki mwenyewe anaweza hata na nyumba hata 500.
Sasa mtu mmoja hivi akaendelea kwa kumuuliza kwamba unamwambia nini yule ambaye alisema DIAMOND akiwa sijui na nyumba anatembea uchi kutoka sijui wapi, akasema aje nimpakize kwenye gari yangu akiwa uchi hivyo hivyo, kwa sababu napenda sana harufu ya uchi. Sasa alikuwepo pale na Esma akaziba mdomo.
Ni hatari sana.
Anasema aje na baba.
Mazito sana.
Sasa sema watu pia walikimbilia labda
Uchi ule uchi wa
Uchi wa kingine au sio?
uchi, Lakini viungo vya mwili, kile kiungo cha uzazi, anamaanisha mtu akiwa mtupu anapenda ya harufu.
Walikimbilia viungo fulani vya mwili, lakini yeye alimaanisha kwamba akiwa mtupu napenda harufu yake. Na huenda alikuwa anasema hivyo kama tu madongo, unajua zile kwamba mimi napenda harufu ya uchi, mwambie aje nimweke kwenye nani.
Okay. Yeah.
Sasa watu wakasema anapenda harufu ya uchi, wakasema harufu gani?
Kama mtu atatembea uchi, mimi napenda harufu wasema ya labda angesema ya utupu, watu wakasema lakini uchi, watu wakaamini kwamba ni ule kile kiungo cha uzazi. Okay.
Lakini kumbe uchi bwana, mtu asipovaa nguo haijalishi ni wapi huko uchi.
Asipovaa nguo ya. Kwamba mbona umekaa uchi?
Mbona umekaa uchi?
Mbona umekaa uchi? Maana yake mtu ambaye huna nguo.
Sema pia mbona umekaa uchi? Mtu anaweza akaona labda nimekaa vibaya.
Pia ni yake inakuja, mbona unakaa ovyo ovyo, unakaa uchi?
Kwa hiyo neno uchi kidogo watu wamechukulia ni kwenye kiungo cha mwili, lakini
Inabidi lakini hasina haiko hivyo.
Hapa mwingine anasema kwamba yes uncle. Mwingine anasema kwamba anasema tulieni, lazima shinde Diamond Platnumz. Mwingine anasema kwamba amesema yeye ni mzee wa kupenda harufu za uchi mbele ya mkwewe Mama Dangote, mbele ya mkewe Mama Dangote pamoja na mwanae wa kambo Esma Platnumz. Anasema shahidi yangu ni kinuka mdomo wa Aristote. Aristote ndo alikuwa anamuuliza.
Okay, yeah. Unawambiaje wale walikuwa wanasema kwamba watatembea uchi?
Sasa kwamba nilimsikia na mimi bila hata aibu jamani. Ongeza kwamba mpaka Esma akashtuka. Kwa sababu kwamba jamani Uncle Shamte, kwa sababu kwamba mimi kama Mkenya wacha nikae na kura yangu, manake huyu angekuwa mtoto wetu wa Tanzania hawange kwamba hawange
Wasingempigia.
wasingempigia. Okay.
Kwamba kama yeye Mkenya anaamua kukaa na kula yake, kwa sababu huyo msanii Diamond angekuwa ndo yuko Kenya, Watanzania wasingesumbua kupiga kura.
We hii ndo wasingempigia kwamba Watanzania hawange mubigia.
Yaani alikuwa anamaanisha hicho yani.
Hawangempigia eti.
Yeah.
Okay. Mwingine anasema kwamba dada, kuna wanaompigia kwamba dada kuna wanaompigia kura Bana Boy huko. Watu hawathamini vya nyumbani, chuki na wivu ndo kinao vimewajaa.
Wanasema kwa Mange. Unajua Mange kiukweli mtandaoni na Kigogo ana ushawishi mkubwa sana. Yaani katika watu ambao inaweza katolewa taarifa mtu akaiamini ni Mange, Kigogo, yani ni watu ambao wakitoa taarifa wanasema hii ni ukweli kwamba Diamond atashinda, watu wanaamini, ashindi wanaamini.
Unafuatiliwa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi, pamoja na uwezo wako wa kutetea demokrasia ambayo tunaamini pamoja, ila kwa hili hapana isee. Anasema kubwa kwangu mie, mtu anayechangia maumivu kwa wengine, hata kama ni dada yangu au baba yangu, siwezi kumsapoti, au kwa kuwa ni ndugu yangu, hapana. Nitamtetea ambaye anatetea wengine siku zote. Amekuwa akichagua kukaa kimya kwenye maumivu ya wengine, so anayefurahia sasa, mi kwa nini nimtakie heri tena ya kufanikiwa? Hapana isee. Anasema ingekuwa ugonjwa ningemwombea apone tena haraka, ili ajue Mungu yupo na ashuhudie demokrasia inarudi Tanzania. Hey!
Lakini kama kwa sababu ni masuala ya tuzo hataki kusumbuka.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.